Naam, hujambo na karibu katika habari kutoka Wasafi FM. Jina langu ni Salma Mzungu, na miongoni mwa habari tulizo nazo mchana wa leo ni pamoja na polisi mkoani Morogoro inamshikilia mwalimu wa shule ya msingi Mkuyuni kwa tuhuma za kumpiga na kumng'oa jino mwalimu mwenzake. Radi iliyoambatana na mvua kubwa imeua ng'ombe 15 katika kijiji cha Zaire kilichopo kata Ikomwa manispaa ya Tabora. Na idara ya hali ya hewa nchini India imeonya kuwepo kwa siku nyingine tatu za mvua kubwa kuanzia Jumatano. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Arusha. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo ameitaka serikali kuendelea kujenga mabweni katika wilaya ya Longido ikiwa ni mkakati wa kuinua wilaya hiyo katika sekta ya elimu kutokana na umbali uliopo kati ya kijiji kimoja na kingine na ukadiriwa kuwa ni wastani wa kilomita 60 na uwepo wa wanyama wakali. Chongolo ametoa maelekezo hayo katika ziara ya kikazi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan mkoani Arusha. Akifafanua maelekezo hayo, ameeleza kuwa kuna shule ya msingi ipo kijiji cha Irichangisapukini kata ya Geraingwa wilayani Longido iliyopo umbali wa kilomita 130 kutoka makao makuu ya wilaya, imeshakamilika kujengwa na mabweni yameshajengwa. Wananchi wanasubiri idhini kutoka serikalini ili iingizwe kwenye bajeti ya shule za mabweni. Katibu Mkuu Chongolo ameitaka serikali kuharakisha kuingiza shule hiyo kwenye mpango wa bajeti wa shule za mabweni ili ianze kupokea wanafunzi wa mabweni kama inavyofanyika katika shule ya msingi za Sinya, Longido na Kitembugeine ambapo zote hizi zinahudumiwa na serikali kwa 100%. Morogoro. Jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikilia mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mkuyuni Morogoro vijijini Musa Hasira kwa tuhuma za kumpiga na kumng'oa jino la juu mwalimu mwenzake Witness Makoti, huku chanzo bado kikichunguzwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Muslim amethibitisha kushikiliwa kwa mtuhumiwa huyo huku akisema kuwa tukio hilo limetokea Oktoba 15 mwaka huu shuleni kwa kutumia fimbo na ngumi na kumshambulia sehemu mbalimbali za mwili wake.
Huyu anaitwa Musa Asira, huyu ana miaka 46, ni Mzaramo, ni mkazi wa Mkuyuni. Tunamshikilia baada ya kumshambulia kwa ngumi, makofi na fimbo mwalimu mwenzake aitwaye Witness Clemens, huyu ana miaka 31, Mpogoro, mkazi wa Mkuyuni, kwa kumshambulia katika sehemu mbalimbali za mwili wake na kuweza kumng'oa jino. Chanzo cha tukio hili bado tunakichunguza.
Majeruhi huyo baada ya kupata shambulio hilo amepatiwa matibabu katika kituo cha afya Mkuyuni na sasa anaendelea vizuri. Mwanza. Miundombinu mibovu katika machinjio ya jiji la Mwanza mkoani Mwanza imezidi kuwatesa na kuwaliza wafanyabiashara wa wanyama na wachinjaji ng'ombe jijini humo. Wafanyabiashara hao wanasema kuwa machinjio hiyo iliyopo kata ya Muhandu jijini humo kwa muda mrefu imekuwa ikitumia vifaa duni katika machinjio ya ng'ombe. Mwenyekiti wa wafanyabiashara wa wanyama amesema kuwa mbali na ukosefu wa mashine za kisasa, pia machinjio hiyo haina uzio na kusababisha watu kuingia hovyo kwenye machinjio hiyo. Wasafi FM imeutafuta uongozi wa halmashauri ya jiji la Mwanza na kuzungumza na meya wa jiji hilo Constantine Sima ambaye amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kuahidi kulifanyia kazi. Arusha. Mapato katika mpaka wa Namanga unaotenganisha Tanzania na Kenya yamepaa katika kufikia shilingi bilioni 33 ndani ya miezi 6. Mkuu wa wilaya ya Longido Nordin Babu ametoa taarifa hiyo Oktoba 18 kwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa katika ziara ya siku moja kwenye wilaya hiyo. Babu amesema katika kipindi cha miezi 6 mpaka huo ulikuwa umepangiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 30. Tabora. Radi iliyoambatana na mvua imewaua ng'ombe 15 katika kijiji cha Zaire kilichopo kata ya Ikomwa manispaa ya Tabora, ambapo ndani ya zizi kulikuwa na ng'ombe zaidi ya 30. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Jumatatu Oktoba 18 katika kijiji cha Zaire kata ya Ikomwa manispaa ya Tabora. Diwani wa kata hiyo Salomo Msamazi amesema ng'ombe hao ni mali ya Hamonamo Longwesa, mkazi wa kijiji hicho, ambapo kila mmoja ana thamani ya shilingi milioni 2. Mkuu wa wilaya ya Tabora Dr. Yahaya Nawanda amefika kuifariji familia hiyo na kuieleza kuwa serikali inaitazama namna ya kuwapa mkono wa pole kuhusiana na tukio hilo.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniagiza nije kwenu na mimi nimekuja kuwapeni pole. Poleni sana. Hili ni jambo la wilaya mzima, ni tukio ambalo tunasikitika, lakini kwa sababu hajafanya mwanadamu, amefanya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye anajua. Sisi kikubwa tuendelee kumwombea ndugu yetu Bwana Omano, na sisi wilaya tutamuunga mkono na tutamshika mkono. Tunaenda kufanya kikao cha dharura, alafu tutampa taarifa mstahiki meya, alafu atawasiliana na mheshimiwa diwani, tuone na sisi tunamshikaje mkono katika kipindi hiki kigumu.
Njombe. Wakulima wa mahindi mkoani Njombe wameiomba serikali kuongezea fedha Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kanda ya Makambako ili waweze kununua mahindi ambayo bado yapo kwa wakulima. Kauli hiyo wameitoa ikiwa ni siku chache baada ya NFRA kanda ya Makambako kuhitimisha zoezi la ununuzi wa mahindi kwa wakulima yenye thamani ya shilingi bilioni 5 zilizotolewa na serikali kwenye kanda hiyo. Wamesema utaratibu uliotumika katika kuuza mahindi kwa NFRA kanda ya Makambako ulikuwa mzuri, lakini bado wana kiasi kikubwa cha mahindi, hivyo wameiomba serikali kuongeza fedha ili waweze kuuza na kupata fedha za pembejeo. Dar es Salaam. Zaidi ya kaya 40,000 zilizopo katika majiji, manispaa na miji nchini zinatarajiwa kunufaika na fedha za mkopo wa Shirika la Fedha Duniani IMF kwa ajili ya kampeni ya maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya athari za Uviko 19. Mkurugenzi mtendaji wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF Ladislaus Mwamanga amesema kati shilingi trilioni 1.3 za IMF, mfuko huo umetenga shilingi bilioni 5.5 ambazo zitatumika kuondoa athari zilizosababishwa na ugonjwa wa Uviko 19. Amesema wenye uwezo wa kufanya kazi ambao wananchi wanaishi katika maeneo ya miji watafanya kazi katika miradi ya jamii na kulipwa ujira wa shilingi 135,000 kwa kila kaya kwa mwezi. Lengo ni kufufua na kuimarisha shughuli zao za kukuza uchumi ambao uliathiriwa na ugonjwa wa korona. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari kutoka mataifa mbalimbali. New Delhi. Zaidi ya watu 35 wamepoteza maisha baada ya kutokea maporomoko ya ardhi na mafuriko ambayo yametokana na mvua kubwa katika jimbo la Kerala nchini India. Watu 22 miongoni mwao wamefariki kwenye wilaya za Kottayam na Idukki kwenye maporomoko hayo ya ardhi ambayo yameharibu nyumba kadhaa na kuwafunika watu kwa matope na vifusi. Idara ya hali ya hewa imeonya kutokuwepo kwa siku nyingine tatu za mvua kubwa kuanzia Jumatano, hali inayoonyesha hofu ya kuendelea kwa mafuriko katika wakati ambao mabwawa kadhaa yameripotiwa kuwa yamejaa maji katika viwango vya hatari kwa jimbo hilo la Kerala. Kabul. Uongozi wa kundi la Taliban nchini Afghanistan umekubali kurejesha tena mchakato wa kutoa chanjo ya polio kulingana na taarifa ya pamoja ya mashirika ya WHO na UNICEF. Kampuni hiyo ya chanjo inayotarajiwa kuanza Novemba 8 itakuwa ya kwanza katika kipindi cha miaka mitatu kuwafikia watoto wote wa Afghanistan. Katika miaka ya nyuma, kampeni ya chanjo zilikuwa zikikabiliwa na changamoto nyingi kwenye maeneo yaliyokuwa yakidhibitiwa na kundi la Taliban. Zaidi ya watoto milioni 3.3 katika baadhi ya maeneo ya Afghanistan hawakuwahi kupata chanjo hiyo. Bamako. Rais wa Ghana Akufo-Addo, ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS, amefanya mazungumzo na uongozi wa kijeshi wa Mali. Taifa hilo limeshuhudia mapinduzi mawili ndani ya mwaka mmoja na kuna hatari ya uchaguzi kutofanyika tarehe iliyopangwa. Kanali Assimi Goita, ambaye alimpindua rais aliyechaguliwa mwaka jana, amekutana na kiongozi huyo wa Ghana katika uwanja wa ndege wa Bamako akiwa na msisitizo wa uundwaji wa utawala wa kiraia. Goita alitangaza serikali ya mpito iliyoongozwa na raia chini ya shinikizo la kimataifa, lakini akaifuta mnamo mwezi Mei na baadaye akatangazwa kuwa rais wa mpito. Mwisho wa habari kutoka Wasafi FM. Taarifa nyingine ya habari itakuja hapo baadaye saa 12 kamili za jioni. Mimi ni Salma Yusuf Mzungu na kutakia mchana mwema.